Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewabadilisha kazi askari 164 wa kikosi cha usalama barabarani baada ya kubainika kuhusika na vitendo vya rushwa na kuwanyanyasa raia. Akizungumza na uandishi wa habari ofisini kwake, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema kati ya askari hao 7 ni wa ngazi ya ukaguzi na 157 ni wa vyeo mbalimbali. Tujiunge na Swau Mavura kwa taarifa zaidi.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema uamuzi wa kuwabadilisha kazi askari 164 wa usalama barabarani kwenda kufanya kazi nyingine za kawaida umetokana na ufuatiliaji wa tabia na mwenendo wa askari hao wakati wa utendaji wa kazi zao, ambapo umebainika kuwa na dosari. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema utendaji kazi wa askari hao umekuwa ukilalamikiwa muda mrefu na wananchi.
Kwa hiyo kwa kuanzia tu sasa hivi tumeamua hawa askari ambao wanalalamikiwa ambao ni wakaguzi 7 pamoja na askari wa vyeo mbalimbali wapatao 157 kwamba hawa kwanza tumewatoa, wamebadilishwa kutoka katika kazi ya kusimamia usalama barabarani na tumewapeleka katika kazi za kawaida. Kwa maana hiyo ni kwamba idadi hiyo hiyo pia wengine tumewateua kuingia hapa ili kuziba nafasi zao. Na makamanda wa polisi wa mikoa ya Ilala, Kinondoni na Temeke tumewapa maagizo kwamba waendelee kufuatilia mwenendo wa askari wengine, ama wawe wa usalama barabarani au askari wa vikosi vingine, ili tuangalie na tuhakikishe kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora kutoka jeshi la polisi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata wahamiaji haramu 105 raia wa Ethiopia wakiwa wamefichwa katika nyumba moja iliyopo Tabata Segerea wilayani Ilala jijini Dar es Salaam.
Tumekubaliana na watu wa uhamiaji kwamba tutashirikiana pamoja katika upelelezi wa kesi hiyo, wa shauri hiyo, kujua ni nani hawa ambao wanawasafirisha. Inaonekana kwamba wanasafirishwa. Kuna watu ambao wako nyuma yao wanawasafirisha hao watu kwenda nchi mbalimbali, lakini kupitia Tanzania. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba kuna mama mmoja anaitwa Zabibu Umwiza, umri wa miaka kama 25. Huyu ni Mrundi. Yeye sio raia, lakini anafanya biashara hiyo ya kusafirisha watu wengine kutoka nchi nyingine.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.